Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, jana Jumapili tarehe 6 Novemba 2022 majira ya saa 2 asubuhi kulitokea ajali ya ndege inayomilikiwa na shirika la ndege la Precision Air ambayo ilitua kwenye ziwa Victoria umbali wa takriban mita 100 kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera. Waheshimiwa wabunge, ndege hiyo iliyopata ajali ilitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Bukoba ikiwa na watu 43, ambapo miongoni mwao abiria ni 39, marubani wawili na wahudumu wa ndege wawili. Waheshimiwa wabunge, mara baada ya taarifa ya ajali hiyo kutolewa, juhudi mbalimbali za kuokoa maisha ya wahanga wa ajali hii zilianza, ambapo napenda kutambua kazi iliyofanywa na wadau mbalimbali walioshiriki katika zoezi la uokoaji, wakiwemo wananchi waliokuwa jirani na eneo la ajali, uongozi wa mkoa wa Kagera, vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi mbalimbali kwa mwitikio wa haraka, ushirikiano na juhudi kubwa zilizofanyika katika kuokoa maisha ya abiria na kuivuta ndege hiyo kutoka ziwani. Waheshimiwa wabunge, taarifa rasmi tulio nayo mpaka sasa kuhusu ajali hii inaonyesha kuwa abiria 26 wameokolewa na wanaendelea kupatiwa matibabu. Na kwa upande mwingine abiria waliofariki katika ajali hiyo ni 19. Kwa niaba ya Bunge, napenda kutumia nafasi hii kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuwapoteza ndugu zao katika ajali hii. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Vile vile nawatakia majeruhi wote afueni na uponyaji wa haraka ili warejee kwenye harakati za ujenzi wa taifa letu. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa serikali imewakilishwa kwenye tukio hili la ajali ambapo tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wakifika eneo la tukio na kuwafariji majeruhi na wafiwa, nimeona ni vema na sisi Bunge tutume wawakilishi wetu watatu ambao ni wajumbe wa Kamati ya Katiba na Sheria yenye dhamana ya masuala ya maafa wafike eneo la tukio ili kuona hali halisi ya ajali na zoezi la uokoaji. Waheshimiwa wabunge, wakati tunaendelea kuomboleza vifo vilivyosababishwa na ajali hii na kuwaombea majeruhi afya njema, napenda kutoa rai kwa mamlaka zinazohusika kuendelea na uchunguzi wa chanzo cha ajali ili matokeo yake yasaidie kuepusha majanga kama haya wakati mwingine. Waheshimiwa wabunge, poleni sana sana na tukio hili.